Yaani
Bana mimi na staki.
basi tusipite hapo kwa Maasha.
Tusipite kwa Masha kwa tunamuogopa nani?
Ah, ni bana hizo nguo zako bwana, yani sijui kama mkwindi.
Wewe unaniambia mimi mkwindi?
Mtoto zangu wote wananisema mimi ndo nakuambia kuna tusipite kwa Maasha, bibi kwa Maasha walikuwa wanasema hivyo hivyo.
Wewe sikia.
Mimi kila nikitaka kukwambia nashindwa, mbona unavaa hivyo kama mzee wa zamani?
Sijazaliwa kumridhisha mtu. Na nimezaliwa kuridhisha mwanamke wangu na
Mimi basi hujalizisha hizo nguo zako. Sasa
unajua wewe, naomba uniambie. Kwa sababu inaonekana kabisa hata sura yako nikiiangalia kuna vitu tayari umeshaanza kupewa sumu na watu. Kwa sababu wewe haiwezekani mimi mwanaume wako nimekuja kwenu, mimi ndo nimekuleta na hata hao majirani wamekujua kwa sababu yangu mimi. Unaogopaje mtu? Eh?
Siogopi watu, wewe mwenyewe ujioni hizo nguo.
Sio wewe mtu wewe. Hapo umesikia, ngoja nikwambie kitu.
Mimi hapa.
Hivi hiyo safari unataka kwenda au hutaki kwenda?
Kwa umezidi ujioni hivyo kama yani si mavazi yako kizee zeni hauendi zamani hata kidogo. Kwani wewe waone vijana wenzako wanavyovaa?
Sikia. Hapa kitu gani ambacho kibaya? Hii shati.
Huu si ukoloni mambo leo, unasema kitu gani?
Unajua wanawake wengine wa shamba sana. Sasa hapa wewe unataka nimwige nani?
Haya basi ndevu tengeneza vizuri kama wenzako, yani kama mjumbe Baba Saidi. Yani wewe na Baba Saidi hata hamna tofauti. Yaani mkikaa wote inaonekana wazee wa makamu na Baba Saidi. Sasa unampata Baba Saidi mpaka unavaa nguo kama za Baba Saidi.
Kwa hiyo mimi naonekana mjumbe.
Mzee bana. So, mzee.
Unajua mwanamke akikuchoka lazima aanze kuonyesha vitabia vya ajabu ajabu.
Ah, mimi nimekwambia ukweli wangu.
Lazima, sikia nikwambie.
Si kesho na kesho kutwa usije ukasema oh, Fina sijui nini sijui ameondoka sio ameniacha bila sababu, ndo nilikuwa nakwambia ukweli wangu. Mimi siwezi vumilia.
Kwa hiyo kumbe plani yako ni kuniacha.
Sio kukuacha tu yani kama hivyo kama baba mimi si. Yaani wewe na babangu wote mnavaa nguo sawa.
Lakini wewe unapendeza upendezi. Na kununulia nguo sikununulie.
Kwa nini wewe usipendeze pia?
Ah, wewe nakununulia nguo sikununulie.
Unanunulia kila kitu lakini kwa nini wewe usivae?
Mimi ni mtu wa kazi kazi, mimi sina usharobalo, mimi popote pale ikitokea misho yoyote siangalii.
Ah, siwezi. Usharobalo unajulikana na ukwindi unajulikana. Huo ukwindi.
Wewe unanitukana unaniambia mimi mkwindi. Sawa? Unaniambia mimi mkwindi, unanidhalilisha, umeshawaambia hadi wanawake wenzio, sio kina mama nani, sio mama nani, mpaka unaogopa kupita njia.
Sio nimewaambia wao ndo wamesema tena, walikuwa tumekaa na anasema yani huyu baba alopita hapa kama unanilii umewafina.
Umewaambia. Haya, haya.
Sasa mimi nimefikiri nimefurahia vile.
Sawa. Hao watu ambao wewe saizi unaona ndo wana thamani kwako, wangekujua kama mimi nisingekuja kukuoa kijijini. Eh?
Tena isha kwa sababu kitu kidogo kijijini.
Sio ishakuwa sababu, kwa sababu mimi
Ndo uvae mavazi kama kijijini, hata kama umenitoa kijijini. Mbona mimi nimekuja mjini nimebadilika?
hao ni washamba, wametoka su Singida, sio wametoka hapa. Mimi mtoto wa mjini, mimi masuala ya kuvaa vaa nishavuka huko. Mimi saa hizi natakiwa nitafute hela, nitafute maisha.
Ah bana. Ah.
Mimi nihangaike na kuvaa saa hizi? Mimi nguo gani sijavaa? Nguo gani mimi sijavaa?
Lakini kwa unavaa nguo za kishamba, watu mtaa mzima wanakusema.
Ningekuwa mshamba, hata wewe mavazi yako yangekuwa ya kishamba, lakini angalia, nakuchagulia nguo muda mwingine mimi, lakini angalia unavyopendeza. Ningekuwa mshamba ningekuwa naona kama nguo kama hii mpenzi wangu inampendeza.
Basi nichagulie na wewe ndio uvae mavazi lakini
Mimi siwezi kukengeuka saizi, nilishavaa sana.
watu kupendeza kumbe kukengeuka.
Sawa, hizo ni anasa. Mimi siwezi kuendekeza anasa, siwezi kuendekeza matumizi mabaya ya pesa, kwa sababu asikwambie mtu hakuna kitu nani kuvaa nani kitu kinachomaliza pesa kama kuvaa.
Ah.
Ningekuwa zamani ndio nilichezea sana pesa, sababu nilikuwa navaa ama na disco mimi mara nini nini. Saizi bora uvae wewe, mimi nijimake. Aya, wewe uvae 50,000 na mimi nivae 50,000, tumevaa laki, tumekufa. Yaani tumetembea na laki mwilini, tumepata ajali, tumekufa.
Kwani vivyo ufe?
Sasa bora nikifa pale nimekufa kwa shilingi 10,000 au kwa shilingi 7,000.
Ah, wewe bana hapana. Wenzangu wanaume zao wana switch vipi? Mimi. Aibu vinaona mimi.
Wewe na hao mashoga zako, kwanza nataka nianze kukuletea sasa ukoloni unaoutaka, kwamba usitembee sasa, uwe unakaa ndani.
Tukae ndani na hizo nguo hivyo.
Alafu unavoguna, yani inaonekana kama kuna bwana humu mtaa anakuzuzua. Yaani hauna respect ile kama niliyokutoa kwenu. Yaani haipo kabisa. Mimi naongea wewe unaguna, nikiongea unanipandikiza maneno, unaniita mimi mkwindi, mara unaniita mimi mjumbe.
Bana mimi mwenyewe
Eh? Mwenyewe umfanyeje?
mimi sio nimekwambia hivyo.
Ah, sema mwenyewe umfanyeje?
Sijafanya chochote.
Kwamba mwenyewe umechoka.
Sijachoka.
Umechoka.
Sasa Mbona unachukulia mambo serious kiasi hicho?
Serious wakati unakuja kuniambia mimi mkwindi, unaniambia njia yetu sipite, haya tupite wapi? Kila siku tunapita hapa. Wewe unataka tupite wapi leo?
Turudi huko huko.
Kwamba bwana yako yuko mtaa huu, kwa hiyo hutaki nionane naye au hutaki aone nimetembea na mimi hivi.
Sasa huko watu wanakusema ukweli ndio huo.
Ananisema mimi mtu ananilipia kodi, mtu ananilisha. Hivi mtu anakusema hana kazi yote kwenye maisha yako, wewe unamuogopa wa nini?
Ah.
Eh? Unanisema lakini kuniloga tu huwezi. Haya, sasa mtu kama mimi nakujibu? Una uwezo wa kunilisha, una hujui kula yangu.
Mimi
Sema wewe ndo huwa unaenda kunisema, ndo maana unajisikia aibu.
ndo nazalilika, mimi ndo nakaa nao, mimi ndo nazalilika.
Wanakula vizuri wale kama mimi na wewe. Hivi uisha kuwafuatia hata chakula chao wanachokula?
Nani anachungulia tumbo? Nani anachungulia tumbo?
Kwa hiyo nataka nipendezeshe. Mimi sio slay queen.
Wewe huoni mtu mwenye gari anaheshimika kuliko mwenye nyumba?
Mimi sio slay queen. Huo ushoga ushoga huko sina. Mimi ni mwanaume kabisa, natakiwa nipambane, mke wangu apendeze, familia yetu iende shule. Hivyo sio kwamba eti mimi sasa nianze kuvaa sijui visuruali, sijui nivae mivimodo, sijui nivae manguo nguo, sijui yamechanika chanika.
Haya basi ukoloni uendelee. Sawa.
Nilishatoka huko America boot nishavaa, nini Gucci nishavaa, Prada nishavaa, sijui nini masaa ya Rolex nishavaa.
Sawa, ukoloni uendelee.
Wewe unakuja kuniambia mimi sasa hizi nianze kuvaa vaa nini?
Prada. Kama Prada uongo. Tunakwambia basi ukoloni uendelee, ukoloni.
Prada uongo, hizi Dior una wewe mnavaa, mimi nimevaa zamani hizi. Au unafikiri zimetoka sasa hivi? Mimi nimevaa enzi hizo. Dior kweli. Wewe unavaa hizi Dior za 18,000 sio 20,000.
Wala iwe na mkwe hata hamna tofauti.
Unajua wewe, mimi kuna siku moja nilikuwa nimelala nikaota. Tena ile ndoto niliota kwamba naibiwa. Si kwamba nilikuwa naibiwa, si nilikuwa naibiwa nini? Si nilikuwa natembea watu wamenikaba wananiibia. Sasa tafsiri ya ndoto inakuwaga ni tofauti. Unaweza kukuta unaota unaibiwa, kumbe unaibiwa mke. Sasa hapa ndo nimekuja kugundua kwamba kumbe nilikuwa naibiwa fina wangu. Na hata sura yako nikiiangalia tayari umeshaakiwa, watu wamekuwaki. Unisikilizi, unanikosoa, mimi mjumbe, lakini zamani hujawahi kuniambia hivyo. Zamani hujawahi kutamka kwa kinywa chako neno kama hilo. Mimi wewe kuniita mjumbe saizi? Mimi wewe kuniita mimi sinyoi ndevu?
Watu wanasema mavazi yako kama Baba Saidi, sasa Baba Saidi si mjumbe wewe.
Kwani mtu akisema kufanana na mtu fulani ndio wewe? Mbona kuna watu wamefanana na Michael Jackson? Kwani wao ni Michael?
Kwa nini wewe ufanana na Baba Saidi yule mzee yule mtu mzima?
Yule ni mzee na mimi mwenyewe nikiwa mkubwa naenda huko.
Yaani mavazi yako watu wanakufananisha na Baba Saidi, mnafanana.
Una uwezo wa kukimbia kitu ambacho mwenyewe utakifikia ukiishi vizuri.
Lakini kama wewe ni kijana, ishi kama kijana, kwa nini uishi kama Baba Saidi? Baba Saidi alikuwa anaishi kama alivyokuwa kijana wake.
Alafu kwa nini unaletea sana mfano wa Baba Saidi? Baba Saidi, wewe Baba Saidi nani kwani?
Mjumbe.
Kwa hiyo unaona mimi mjumbe na huyo rafiki yako sio Baba Saidi sio nani mjumbe, basi ukaona unafanana na mimi. Sikia nikwambie kitu wewe mwanamke.
Wamesema watu.
Sikia nikwambie kitu. Sawa? Kwanza kabisa nataka tu nikwambie. Unajua haya maisha tuwekane wazi. Hatutakiwi kuumizana kichwa. Sawa eh? Hatutakiwi kuumizana kichwa kwa sababu wewe pia ni binadamu na mimi ni binadamu. Pale unapoonekana tumeshindwana, basi kila mtu aangalie ustaarabu wake unakuwaje, kwa sababu wewe nishakuona tayari kukumiliki sasa nashindwa. Wewe ndege umeshaota mbawa, kunguru hautaki kufugika, umeshaanza saizi kutamani mjini, umekengeuka, anasa imekuvamia. Sasa mimi mwenzako siendi kombo. Mimi vitu vikienda kombo naacha viende wenyewe. Vitu vikitaka kwenda kombo napishana navyo.
Basi tuende bana, tunachelewa.
Sawa eh? Sio twende kwenu. Nimetoa hela nzuri kukuoa, haujapata bahati ya kunizalia, naenda kuwadai wazazi wako hela yangu.
Hayo mambo mimi nilikuwa naongea tu kama kurekebishana.
Haki ya Mungu, naenda kuwadai wazazi wako hela yangu.
Kwa mimi kurekebisha wewe ndio unataka ukadai hela yangu.
Hela yangu hujaitumia chochote, umenichezea mpaka imefikia stage sasa mimi nafubaa na kupendezesha wewe, sasa hizi unaita mimi mjumbe. Sasa sina maneno mengi na sipigi simu.
Kwa wewe mbona unanirekebishaga mimi? Kwa mimi kukurekebisha wewe ndio imekuwa makosa.
Wewe kukurekebisha saizi ni kazi. Mimi cha kufanya ni kwenda kuchukua pesa yangu kwa wazazi wako, kwa sababu nisije nikachelewa wakafariki nikakosa mimi pesa yangu. Hujanizalia, kwa hiyo sina nilichokipata kwako, sina nilichokivuna, ila wewe umeshanivuna. Ulikuwa mwembamba, saizi tako hili hapa ili umenenepa. Nenda sasa kwa watu waliokuona, nimekuchukua mwembamba. Saizi hips hili watu wanaanza kujifanya, oh, mume wako avae vizuri, afanye nini? Kumbe mimi nimejinyima, mwili wangu umechukua wewe, nguo zangu umechukua wewe. Saizi unaniita mjumbe, unaniita mkwindi. Naenda kuchukua hela yangu kwenu, haujanizalia chochote, haujatengeneza maisha yoyote na mimi. Sawa eh?
Begi langu niliokununulia jipya nalichukua, unachukua begi lako la zamani nililihifadhi.
Sasa mimi nitaenda wapi? Yaani wewe uniache mimi naenda wapi?
Unaenda kijijini kwenu na kama vipi huko kwa Msaidi sijui, huko kwa mama sijui nani, ni marafiki zako. Mwende mkakae.
Unaweza kurudi kijijini sasa?
Mimi ndo nakwambia safari yako kama utakwenda nenda mwenyewe, nataka nikusindikize kwa upendo, naona unaniambia mimi mkwindi, nenda kaongozana na masharobaro, naenda kuchukua pesa kwenu.